Kwa hiki walichokifanya ni aibu tosha kwenye himaya hii. Ni wazi inaonyesha kwamba mimi sijasimama imara. Sasa mimi sina tamko lolote zaidi ya kusema familia yake yote ikatwe vichwa na si vinginevyo.
Mtawala, ni kweli unachokisema na wala haupingwi kwenye maamuzi yako, lakini mimi nina ombi kama mtabiri wako.
Ombi gani hilo?
Pole sana mke wangu. Mimi najua unaumia kutokana na hili swala na hili jambo lililotokea.
Sawa mume wangu, inaniuma sana. Mimi siwezi kuvumilia mume wangu.
Yaani mke wangu, kuna wakati nawaza sijui kwa nini mtawala anashindwa kuzibadilisha hizi taratibu, na wakati uhuru alishatupa, sijui kwa nini anashindwa kubadilisha taratibu. Mimi inaniumiza sana mke wangu.
Kila mwaka tu sisi itakuwaje? Na mila gani hizi?
Basi sawa, mimi mke wangu ninachokuahidi nitapambana mpaka toni la mwisho ili nihakikishe tunaweka amani ndani ya mji huu.
Sawa mume wangu, nimekusikia. Naomba nifanyie kazi, naumia.
Tufuate baadhi ya sheria za watawala waliopita. Kwa kosa la kwanza, tuwape adhabu ya kuleta komiti 10 za mahindi na komiti 10 za mpunga, ili tuende tukaiombe mizimu. Kama watakubali itakuwa ni vizuri zaidi, lakini kama watakataa itabidi ipite hiyo adhabu yako uliyosema.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa wewe umekuwa mtabiri wangu muda wote, siwezi kupinga kwa namna hiyo. Kwa hiyo tufanye hivyo.
Nashukuru mtawala.
Wacha mimi niende.
Basi sawa mke wangu, sio kinyonge basi hivi. Mimi sipendi ukiwa unalialia.
Hivi mume wangu, itakuwa ni watu wa kuzaa tu na kuchukua hivi vizazi vyetu vitakuwa hivi mpaka lini mume wangu? Ninachoka.
Mimi najua jinsi gani naweza nikatatua hili swala. Mimi naomba tu mke wangu usikae kinyonge. Mimi nakupenda sana mke wangu. Kwa hiyo yani hata masuala ya kukaa kinyonge unalia, unanipa huzuni mie. Mimi mwenyewe utanifanya nilie mke wangu.
Sikia familia, mimi nimekuja hapa nyumbani kwako hapa na jambo moja tutaka unisaidie.
Jambo gani hilo? Mbona unakuja kunistua tena mzee? Inakuwaje?
Unajua kijiji chetu hiki kimeshachafuka sana sasa hivi na hizi sheria za mfalme hizi. Yule binti yangu si unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Sasa mimi kuna jambo nataka unisaidie. Mimi sitaki aliwe na mizimu. Lengo langu mimi la kuja hapa, nataka wewe ukamguse binti yangu. Ulale naye wewe.
Wewe mjomba vipi? Yule si mwana wafu kichwa bado mdogo sana, unaje kupita naye mimi inakuwaje? Haya sawa, napita naye. Wanakuja jamii najua, mtawala anajua, mimi unaniweka wapi sasa hapo mjomba?
Mimi leo kuna kitu nataka nikwambie, na ndio maana niko natafuta nafasi tuwe nje ya himaya.
Ni jambo gani?
Mimi ndugu yangu Kijoka, mimi mdogo wake mfalme nampenda sana.
Labda tu nikukumbushe kitu. Unakumbuka mtawala alisemaje? Mtu yoyote atakayempenda mdogo wake basi atamkata kichwa. Na wewe kuna kitu unakitafuta.
Sikiza ndugu yangu, mdogo wake mfalme yeye mwanamke. Sasa mimi nikimwelekeza ukweli wa hisia zangu na imani atanielewa, hata mfalme atakupa juu.
Sawa, si unampenda? Kwa hilo mimi sikuungi mkono. Kanalo wewe mwenyewe. Tena kwa habari kama habari nyingi ndio hizo, usinishirikishe kabisa.
Basi sawa ndugu yangu, tuondoke. Mimi najua wewe unajua mimi nitafaidi.
Sikilize.
Yeah.
Wewe fanya kile kitu ambacho nachokuelekeza mimi. Kama ni pesa mimi nitakupoza hata kidogo.
Unanilipa. Hela ipo mezani.
Wewe usiwaze. Ila tunakuomba kitu kimoja. Usiende kuniumizia binti yangu.
Kwa nikamie nichape ila asiumie.
Asiumie.
Awe fresh.
Yaani kama utamuumiza, Hii ngome itakugeukia mwanangu.
Yeah.
Kweli?
Au si? Bali. Basi nisikilize mimi.
Haina noma.
Nakamia na chapa afu bado cheo.
Lakini usimuumize.
Ya pamoja haina noma.
Hivi ilikuwaje kwaje mpaka huyo simba akamchukua?
Yule jamaa ni tamaa zake mbele kwenye miua. Kila tunapong'ang'aniza asende kuvunja miua, yeye kama hatuelewi. Kaenda kuvunja, ndo kilichotokea ndo kile.
Kwenye himaya hii haruhusiwi mtu yoyote kuchukua kitu bila ruhusa ya mfalme.
Ni kweli yule jamaa tulimwambia, lakini hajatusikia na wala kutuelewa.
Hivyo alivyosema huyu ndio hivyo hivyo ilivyokuwa. Huyu mfalme wenu amewaleta watu ili mradi walete nguo.
Ni kweli unachoongea ni sawa na kinaenda sawa. Unachoongea ni sahihi sana.
Inatakiwa sisi turudi kwenye asili yetu, tuepushe haya matatizo yanayotokea. Ndugu zanguni, tutaisha wote, bora turudi kwenye asili yetu.
Ni kweli unachozungumza na kinaenda sahihi, ukunjikunji kona, unanyosha barabara inapotakiwa.
Naomba mkawaambie wazazi wenu, ikiwezekana murudi kwenye mavazi kama niliyovaa mimi. Mimi naenda.
Ni sawa.
Pole sana ndugu yangu kwa jambo lililokufika, ila mimi sijaweza kuhudhuria katika msiba wenu kwa sababu maiti yenyewe hatujaiona, ndio maana mimi sijaweza kuja, ila naomba unisamehe tu.
Asante sana tena, nashukuru. Ni kweli swala lililotokea ni vigumu sana nyie kutokea, ila mimi nimekaa na nimefikiria, nimeona hapa mimi niende kwa mtawala ili niweze nikajue kwa nini hizi taratibu zingine ziliweza kugeuka. Wamezigeuza, tulikuwa tunatembea vifua wazi, sasa hivi tunavaa nguo, umeona. Sasa kwa nini hizi taratibu zingine anashindwa kuzibadilisha? Nikaona ni bora niende kwa mtawala ili nikajue. Unajua kuna taratibu zingine zilizokuwa zinafanyika hapa zilibadilishwa.
Oh, karibuni.
Asante. Vipi mfalme yupo?
Mfalme kapumzika ndani.
Mkewe je?
Wote wamepumzika.
Hapa ni mzigo wake. Unaweza kwenda kumkabidhi.
Sema samani dada. Naweza ukatafuta muda tukaweza kuongea.
Sawa, bila shida, maana mwenyewe kuna maongezi.
Haya, sawa.
Una dawa ni?
Hamna mwanangu. Si unajua watoto wa kike hawa kama kwa tayari na wewe hujapata mwanamume. Yeye mwenyewe kashanielewa tangia kitambo.
Sema jiandae kutoka kichwa.
Wapi mwanangu, wewe naye bado naongea.
Tunatembea vifua wazi kama unavyoona sasa hivi tunavaa. Sasa kwa nini hizi zingine asizibadilishe? Zinatuumiza sana. Umeona? Kwa hiyo mimi nimekaa nimeona hapa bora ni wai ili tuweze kuokoa kizazi chetu kinachokuja. Mimi kwa sasa siangalii mimi, yani naangalia kizazi kinachokuja huko. Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa naelekea kwa mtawala ili niweze nikajue nikapate mwafaka na ikiwezekana nifanye mapinduzi.
Ni sawa kabisa. Mimi nakuunga mkono ili kwenda kwa mtawala, kwa sababu tukisema tukae tu tunazidi kuteketea, tunazidi kuisha, na sio watoto tu, hadi sisi wenyewe tutaumizwa.
Basi sawa, mimi ngoja nende.
Basi haina shida.
Pia na wewe nakutakia wakati mwema huko uendako, kidogo Mungu akujalie.
Eni ni upuzi, ni upuzi, ni upuzi. Huo ni ujinga. Eni katika siku ambayo unaongea ujinga, huo ni ujinga. Rafiki yangu, eni mimi nilikuamini sana. Kwa nini unaongea upuuzi kama huu? Unanitafutia binti yako mwanaume? Hakika wewe ni mpumbavu sana. Eni valongo wangu, eni wakubwa wakubwa kiasi kile, wewe unafanya nini? Eni mimi nilizani ndevu ni ubusara, nilizani ndevu ni fikra, umekuwa kimawazo. Kumbe wewe ni mpuuzi kiasi hiki.
Ni wewe ilo makotiva kuli wewe. Yaani sasa unapopiga kelele hapa ndugu yangu, toka utulize akili taratibu unieleweshe vizuri.
Siwezi kutuliza, siwezi kutuliza. Huu ni upuuzi gani ambao unafanya? Hivi jamii itakuchukuliaje? Jamii itakuchukuliaje? Mpaka mtoto wako binti mdogo kama yule unaenda kumtafutia mwanaume. Wale ni vijana wa ovyo sana, vijana wale.
Chite, mimi nilifanya hivyo kumnusuru binti yangu asije akaliwa na mizimu. Ndio maana nikaamua kumtafutia yule kijana. Sasa ulivyonipigia kelele hivi, ule wafaidisha wananulua hana.
Sio kwa njia hiyo ndugu yangu uliyoifanya. Wale ni watoto wa kiuni. Yaani wale wanaweza kumfanyia hata vibaya, wanaweza wakaarifiana wengi kwa wengi wakafanya vibaya. Hivyo mtoto binti mdogo kama yule unamfanyia maamuzi kama hayo. Huo ni maamuzi ya kikatili hayo? Ndugu yangu, huo ni ukatili. Yaani katika watu wanayefanya jambo la kikatili ni wewe. Yaani wewe ndio inabidi umlinde mwanao hali na mali, kwa nguvu zote umlinde mwanao. Na kushauri ndugu yangu, badilisha uamuzi wako. Usipobadilisha, mimi hii safari naenda kumwambia mkeo sasa hivi.
Chite, hapo ndo umegusa pabaya. Usiende kumwambia mke wangu. Haya maswala tuyamalizie hapa hapa.
Hatuwezi kuyamaliza. Yaani mimi usipoenda kubadilisha maamuzi, kabadilishe maamuzi uliyompa yule kijana. Kabadilishe, lakini mimi naenda kumwambia mkeo kama usipoenda kubadilisha.
Sikiliza, usiende kumwambia mke wangu. Mimi nikitoka hapa naenda moja kwa moja huko. Nakuomba Chite, nakuomba sana rafiki yangu.
Unakosea sana, tena unakosea. Wewe mjukuu wangu mimi, na usingepata hicho. Sisi tulitunza tamaduni, mila na desturi, tena tuliheshimu, tukaithamini, tena tukaitendea haki. Ndiyo wewe unajivunia sasa hivi, unakuwa na utawala na heshima na hiyo thamani ulio nayo. Kama sisi tungeharibu, wewe usingefika hapa. Sasa kwa nini unatakiwa kunisikiliza, kufata amri ambazo nakwambia, ambazo zinaongoza himaya hii, tamaduni zetu za zamani? We nini unafanya? Nini unafanya? Hicho unachokifanya kibaya tena sana, hata mizimu haiwezi kukubali. Nini? Kaa vizuri usikilize, tena utekeleze naye wasema mimi ni babu yako, wewe ni damu yangu. Usinge kisamini hicho, kosa kukitunza sisi, si tumekitunza ndio wewe unakitumia. Tungeharibu ungekiona. Sitaki sasa, fuata, la sivyo nitakupindua.